Node reward, zawadi za node. Katika blockchain yoyote, nodes, vituo vya mtandao, ni muhimu kwa ajili ya usambazaji wa data. Katika Pi, badala ya kutumia vituo vya mtandao vya taasisi kubwa, tumewaruhusu pioneers wote wenye kompyuta zinazounganishwa na mtandao kuwa nodes. Kwa msaada wa mtandao wa imani wa kimataifa unaokusanyiwa kutoka kwenye mizunguko ya usalama ya pioneers kwenye programu ya simu, nodes hizi zitafanya kazi ya kuthibitisha miamala na kusindika blocks. Kwa kuwa nodes zina jukumu muhimu katika usambazaji, usalama na muda wa maisha wa blockchain ya Pi, pioneers wanaoendesha nodes watapata zawadi za ziada kwa ajili ya madini. Athari za KYC kwenye tuzo za mainnet. Kutakuwa na kipindi cha miezi 6 kwa kila pioneer kukamilisha KYC. Baada ya miezi 6, Pi iliyochimbwa nje ya kipindi hiki haitahamishwa kwenda mainnet, na badala yake itatolewa tena kwa ajili ya tuzo za uchimbaji kwa pioneers waliopass KYC. Pi iliyochimbwa ndani ya miezi 6 itaendelea kuhifadhiwa hadi pioneer atakapo pass KYC au sera ya KYC ibadilike. Mfumo huu utaanza tu pale suluhisho la KYC litakapopatikana kwa wote wanaostahili, na tutatangaza kabla ya kuanza kwake. Kikomo cha miezi 6 hakitaanza mara moja tutakapoanzisha mainnet. Kwa kuwa uchimbaji wa Pi unategemea mtandao wa kijamii, ni pioneers walio pass KYC pekee ndio watakaoweza kuhamisha Pi yao kwenda blockchain. Tunataka pioneers wengi waendelee kupass KYC. Dirisha hili la miezi 6 lina malengo yafuatayo: 1, kutoa muda wa kutosha kwa pioneers kufanya KYC. 2, kuzuia Pi isiyothibitishwa kuhamishwa kwenye mainnet baada ya miezi 6 ya kipindi cha neema, yaani grace period, ili Pi hiyo itumike tena na pioneers pass KYC. 3, kupunguza udanganyifu na matumizi mabaya ya KYC. Kwa kifupi, hatua hii inalenga kuhakikisha usalama wa mtandao wa Pi na kuhakikisha kuwa watumiaji wote ni watu halisi na waaminifu. Ikiwa pioneers hawatapitia mchakato wa KYC kwa wakati, itasababisha kucheleweshwa kwa uhamishaji wa Pi yao kwenda mainnet pamoja na Pi ya pioneers wengine waliopo kwenye mizunguko yao ya usalama, yaani security circles, na timu za rufaa, yaani referral teams. Bila Pi kwenye mainnet, pioneers hawataweza kutumia Pi zao kufanya malipo kwenye programu za Pi, jambo ambalo litadhoofisha ukuaji wa mfumo wetu wa kiuchumi unaotegemea matumizi ya huduma, yaani utility-based ecosystem. Kipindi cha miezi 6 kinaunda hali ya dharura kwa pioneers kukamilisha KYC, huku kikiwapa muda wa kutosha kuchukua Pi walizochimba. Mchakato wa uthibitishaji wa KYC utazingatia uwezekano wa pioneers kuwa wanadamu wa kweli kwa kutumia mifumo ya utabiri wa kiotomatiki ya Pi iliyotumika kwa miaka 3 iliyopita. Akaunti mpya hazitaweza kuomba KYC mara moja hadi baada ya siku 30. Hii itasaidia mtandao kupunguza uwezo wa bots na akaunti bandia kusababisha matatizo na kutumia vibaya mchakato wa KYC, na pia kutoa kipaumbele cha rasilimali za uhakiki wa KYC kwa pioneers wa kweli. Kwa upande mwingine, Pi za pioneers ambao watachelewesha uthibitishaji wa KYC kwa zaidi ya miezi 6 hazitahamishiwa kwenye mainnet na hazitahesabiwa katika hesabu ya kiwango cha msingi cha uchimbaji baada ya kipindi cha miezi 6 cha KYC. Hivyo basi, pioneers wanapaswa kuthibitisha Pi zao kwa wakati, vinginevyo Pi zao zitagawanywa upya katika kiwango cha B kwa uchimbaji kwa mwaka huo na pioneers wengine waliohakikiwa ambao wanaweza kuchangia kikamilifu kwenye mtandao. Ramani ya maendeleo ya Pi Network. Pi Network ni ya kipekee kutokana na muundo wetu wa kiteknolojia na ikolojia pamoja na umuhimu wa michango ya wanajamii katika kila hatua ya maendeleo. Upekee huu unahitaji mbinu makini na ya hatua kwa hatua inayozingatia maoni ya wanajamii, majaribio ya bidhaa na vipengele mbalimbali, na kuboresha uzoefu wa mtumiaji na awamu zinazofanuliwa na hatua muhimu. Kuna awamu kuu tatu katika maendeleo yetu. 1, beta. 2, mtandao wa majaribio yaani testnet, na 3, mtandao halisi yaani mainnet. Hatua ya kwanza, beta. Mwezi Desemba 2018 tulizindua hadharani app yetu ya simu katika duka la iOS app kama toleo la awali la alpha prototype lililowapokea waanzilishi wa kwanza, yaani pioneers. Katika siku ya Pi, Machi 14, 2019, waraka wa awali wa Pi ulitolewa, yaani white paper ya Pi Network, na kuashiria uzinduzi rasmi wa mtandao wa Pi. Katika hatua hii, app yetu iliruhusu pioneers kuchimba Pi kwa kuchangia katika ukuaji na usalama wa blockchain ya baadaye ya Pi. Lengo kuu lilikuwa ni kuzindua mainnet na kujenga mfumo wa ekolojia kuzunguka jukwaa la Pi. App ya Pi iliyokuwa ikiendeshwa kwenye seva ya Pi iliruhusu watumiaji wa simu za mkononi, yaani pioneers, kuchangia kwenye mizunguko ya usalama, yaani security circles, ambayo kwa pamoja Iliunda mchoro wa uaminifu unaohitajika na algorithm ya mwafaka wa blockchain ya Pi. Na kwa kufanya hivyo, pioneers walipokea zawadi za uchimbaji. Zaidi ya hayo, awamu ya kati iliruhusu mtandao kukua, jumuiya kuundwa na tokeni ya Pi kupatikana na kusambazwa kwa wingi. Awamu hii pia iliruhusu kurudia vipengele vingi vya kiufundi na kuboresha uzoefu wa pioneers kwa kutumia maoni ya jumuiya katika mchakato mzima wa maendeleo. Mafanikio makubwa yaliyopatikana katika awamu ya beta ni pamoja na app ya mtandao wa Pi ilisajiliwa na kupatikana kupitia iOS App Store na Google Play Store. Mtandao wa Pi uliongezeka kutoka watumiaji 0 hadi zaidi ya watumiaji milioni 3.5 waliokuwa wanashiriki kikamilifu. Jumuiya ya mtandao wa Pi ilishiriki kikamilifu na mradi kupitia mwingiliano wa skrini ya nyumbani ya app na mazungumzo ndani ya app. Mtandao wa Pi ulifikia nchi na maeneo 233 kote ulimwenguni. Awamu ya pili, testnet. Awamu hii ilianza tarehe 14 Machi 2020, ikiashiria hatua muhimu ya maandalizi ya mpito kuelekea blockchain iliyosambazwa, testnet ya moja kwa moja yenye nodes zilizotawanyika kutoka kote duniani. Programu ya node ya Pi Network iliruhusu kompyuta binafsi kusaidia kuendesha Pi Testnet kwa kutumia TestPi. TestPi ilikuwa inapatikana kwa ajili ya majaribio pekee na haina uhusiano wowote na salio la akaunti za Pioneers kwenye app ya Pi. Pi Testnet imefikia zaidi ya nodes 10,000 zinazofanya kazi kikamilifu na zaidi ya nodes 100,000 zinazoshiriki kikamilifu kila siku zikiwa kwenye orodha ya kusubiri. Na kama ilivyoelezwa katika sehemu nyingine, zitazidi kuwepo kwa madhumuni ya majaribio katika awamu ya mainnet. Pi Testnet inaruhusu majaribio ya muunganisho, utendaji, usalama na uwezo wa blockchain, na pia inaruhusu watengenezaji wa Pi Apps kuendeleza programu zao kabla ya kuzitumia kwenye mainnet. Wakati wa awamu ya testnet, mikakati mikuu mitatu ilitekelezwa. Moja, kuleta usambazaji wa madaraka kupitia nodes za testnet. Mbili, ukuaji kupitia programu kuu ya Pi kwa uchimbaji madini wa simu. Tatu, uundaji wa matumizi kupitia jukwaa la Pi Apps kwenye Pi Browser. Testnet ilifanya kazi sambamba na programu ya uchimbaji madini wa simu ya Pi kutoka awamu ya kwanza na iliwezesha nodes za jamii zilizosambazwa kujipanga na kujiandaa kwa mainnet. Haswa, nodes za testnet zilisaidia katika tathmini ya utendaji, usalama na uwezo wa blockchain. Pia ziliwasaidia watengenezaji wa Pi App kufanya majaribio ya programu zao dhidi ya blockchain ya Pi. Wakati huo huo, programu ya uchimbaji madini wa simu ya Pi iliendelea kupokea mamilioni ya pioneers, ikijenga jamii na kuchangia katika usalama wa blockchain. Pi Browser pamoja na Pi SDK, yaani Pi Software Development Kit, ziliwezesha jamii kuunda matumizi na kukuza mfumo wa ekolojia wa Pi. Mafanikio makubwa yaliyopatikana wakati wa awamu ya testnet. Matoleo mengi ya programu za Node yalitolewa. Jukwaa la Pi lilizinduliwa pamoja na sehemu muhimu za miundombinu ya mfumo wetu wa ekolojia: Wallet, Pi Browser, Brainstorm na zana za watengenezaji. Toleo la majaribio la programu ya KYC lilianzishwa kwenye Pi Browser. Mradi ulifanya shindano lake la kwanza la mtandaoni la hackathon kwa kiwango cha dunia, likiwahusisha maelfu ya washiriki kutoka ndani ya jumuiya ya Pioneers. Mtandao wa Pi ulikuwa na kufikia zaidi ya Pioneers milioni 30 walioihusisha, na kutoka zero hadi zaidi ya nodes 10,000 za jamii zinazofanya kazi kikamilifu na zaidi ya nodes 100,000 zinazoshiriki kikamilifu kila siku zikiwa kwenye orodha ya kusubiri. Pi Network ilifika karibu nchi zote na maeneo duniani kote.